Zile picha ambazo Tunda aliwahi kuposti kwenye peji yake juzi juzi hapa, baada ya kutoa ngoma akaposti akasema, baada ya vyote hivi alivyonifanyia, mtu anakuja kuomba msamaha, anataka kurudiana na mimi. Umesema hujawahi kugombana naye kabisa.
Yeah.
Zile picha na yale maneno alikuwa akimaanisha nini? Maana aliposti messages zilikuwa zinaonyesha chatting zako wewe na mwanamke mwingine, zilikuwa zinamaanisha nini?
Yeah.
Ni trending tu ambazo Meja aliamua kutengeneza the way tunamfahamu Meja ni mtu wa kiki, ama ni nini?
Noma.
Sana.
Noma sana. Ya, unyama ni mwingi na alipost kweli, na ni kweli nilimtumia message ya msori. Tulipishana lakini haihusiani na zile mada.
Okay.
Yes, lakini kwa sababu ile mada ilitokea na ilikuwepo, na wakati iko ile mada, kama una kumbukumbu vizuri, nikikurudisha nyuma, kuna day moja aliposti Snapchat kwamba amelalamika zaidi ya lisali moja na nini kwamba wamemjaza na nini, kwa tuligombanaga before, tulizozana before wakati mimi nasafiri niko nje.
Yes.
Kwa na yale maneno maneno watu wakaunga na nini na nini, lakini hakukuwa na ukweli wowote, na hata ile message ambayo mimi nilimtumia haikuhusiana na kile ambacho alichopost. Aliposti cause tulikuwa tumepishana na ile situation ilikuwa iko ndani yake, kwa akaposti. Hata ukisoma nini caption yake pale jinsi alivyoandika utaelewa. Yeah.
Sawa. Mimi nimeona pete, natamani kufahamu ndoa lini. Hata mtazamaji hapa, shabiki yako, anatamani kujua ndoa lini, kwa sababu tumeona Harmonize na Kajala walivalishana pete, mwisho wa siku mpaka hii leo tunavyozungumza, Harmonize mwenyewe alisema kuwa ameachana na Kajala.
Yeah. Yeah. Yeah.
Upande wako, ndoa lini? Hatutaki mambo ya kuachana achana bwana. Ndoa lini?
Yeah, kabisa. Kuachana kwanza haipendezi, kuoana ni neema na rehema Mwenyezi Mungu ndo anatushushia sisi vijana. Ukishafika miaka 20 ukiwa kama kijana una haki ya kuoa. Na usipooa unaonekana una matatizo, cause unakula na unalala na una kila sababu ya kummiliki mtu na kumlisha sasa hivi. Kwa Mungu akipenda inshallah tutaoana. Uzuri tuna njia nzuri, tumeanza vizuri mpaka sasa, tuna muda mwingi, hatuna muda tena wa kujuana na kutafutana na nini. Muda mrefu.
Swala hilo linaweza kuwa kwa sababu jamaa alitoa kauli.
Wakazi alitoa kauli yake akasema kwamba muziki wa Singeli sasa hivi uko juu kuliko hip hop. Kwa wewe unazungumzia vipi kuhusiana na hilo swala?
Nashukuru kama ameliona hilo blaza, asante.